Sogea karibu na runinga yako uifahamu BFA Media, chemchem ya mafundisho.
Hii ni sauti kutoka BFA Channel. Mimi naitwa Roddaf na leo tutaongelea kuhusu zone ya Fizi. Na watu wanaanza jiuliza zone ya Fizi ilikuwa créée wakati gani? Zone ya Fizi ilikuwa créée tariki 8 mwezi wa 8 mwaka wa 1935. Na superficie ya zone ya Fizi iko 15,786 km carré. Na population kulingana na research ambayo niliifanya, hii research ni ya 2008 ambayo watu walikuwa 643,237. Hiyo ndio ilikuwa nombre ya Wabembe mu 2008, lakini kwa leo ingali vigumu kwa kupata nombre exact ya nombre ya Wabembe. Na zone ya Fizi iko divisée mu 4 secteurs. Secteur ya kwanza ni Lulenge ambayo iko na 5530 km carré. Na secteur ya pili ni Nganja ambayo iko na 7380 km carré. Na secteur ya tatu ni Mutambala ambayo iko na 776 km carré. Na secteur ya ine ni Tanganyika ambayo iko na 2100 km carré. Tunaweza angalia secteur ya kwanza kumunene ni Nganja ambayo enye iko na 7380 au 7380. Hiyo ndio ya kwanza Nganja. Ya pili ni Lulenge ambayo iko na 5530 km carré. Na ya tatu ni Tanganyika ambayo iko na 2100 km carré. Na ya mwisho ni Mutambala ambayo iko na 776 km carré. Na secteur hizo ine ziko na groupement 18. Na hizo groupement 18, total ya mavillages yote ya mzone ya Fizi iko 171. Mu français 171, mu English iko 171 villages. Na groupement secteur ya Lulenge iko na groupement tano. Groupement tano hizo, ya kwanza ni Bashimunyaka Sud na Basombo ya pili, ya tatu Bashikashingo ndo ya tatu, na ya ine iko Obekulu, na ya tano iko Bashimimbi. Na Nganja iko na groupement tatu. Groupement ya kwanza iko Bashikalangwa, ya pili Babungwe Sud na tatu Bashikashilu. Mutambala iko na groupement tano. Groupement ya kwanza ni Bashimukinji, groupement ya pili iko Balala Sud, ya tatu Bashimukuma Sud, na ine Batombwe, na ya mwisho Babwari. Tanganyika iko na groupement tano. Ya kwanza ni Babungwe Nord, ya pili Balala Nord, ya tatu Bashimukuma Nord, na ine Bashimunyaka Nord, na ya mwisho ni Bashilocha. Hiyo ndio groupement zenye ziko mzone ya Fizi, na hizo ndo zinaprésente mahali mtoto wa Mbembe anapoishi hapo zone ya Fizi.
Hii ni somo letu la siku ya leo, na tunaomba Wabembe wote msupport channel hii kwa kuwa tume focus au tunaelekea kupitia mafundisho surtout ya Mbembe. Mbembe asipoteze asili, Mbembe asipoteze, asikose kujua nafasi anapoishi. Hiyo njo kitu ambacho kinatusukuma sisi tuendelee kwa kufundishana ili tusisahau. Asante sana, na tunawaomba mtusapoti kupitia mubonyeze, na ya pili mupartage mavideo zetu, ya tatu hiyo ni mtuandikie maoni ili tupate kujua vingi na mupate kwa kutukorije. Pengine sauti haiko vizuri au maimaji haziko nzuri, tunaweza kukerebesha, ila na next time tunaweza kufanya vitu vizuri. Tunapenda sauti hii ifikie kila Mbondo mahali alipo, kwa kuwa ni mafundisho mazuri tunapotoa, na tunapenda tuendelee kukumbushana ili tusisahau mila yetu, nafasi yetu, vitu vyote vya Mbembe. Ukipenda kujua ni kupitia katika channel hii ambayo inajitoa kabisa mwanga kwa kufundisha asili za Mbembe na vitu vyote vya Mbembe. Asante sana. Mungu awabariki mahali popote mlipo. Wabembe, umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Tushikane mkono kwa mkono. Channel hii ni ya Mbembe. Support, musapoti ili tupate kuendelea mbele. Asante sana, nashukuru sana.